Hii mechi najidedicate ije kwangu mwenyewe. Kwa sababu watu nilikuwa na hasira nao.
Uko na hasira nao?
Nilikuwa na hasira nao mno. Kuanzia Ghana walileta mara, lakini niliwaambia yani hii mechi haijaisha.
Mechi haijaisha.
Fanyaje?
Haijaisha.
Mmetudhulumu, lakini mnakuja Benjamin William Mkapa. Wakasema oh, Simba watatusaidia. Simba watafanyaje? Kaambia haina shida. Waambieni Wasaiki sisi tutawapiga.
Utawapiga.
Tutawapiga. Umeelewa vizuri? Nashukuru sana alhamdulillah. Namshukuru Mwenyezi Mungu. Yale tulikuwa tunayataka yamefanyaje? Yametimia, japo mechi ilikuwa nini? Kidogo katikati pale kipindi cha pili na kidogo mioyo ilifanyaje? Ilishtuka shtuka yani.
Hebu tupe siri ya ushindi ambayo umeiona leo kwa upande wa Young Africans.
Ni umoja wetu tu. Kwanza tunaondoka hapa Tanzania tunakwenda Ghana, tulishikana, tumerudi, umeelewa vizuri? Tumepata hizo pointi ngapi? Pointi 4. Si haba, tunashukuru Mungu bwana. Kuliko tungekosa nini na tungekosa kabisa. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo nguvu yote sasa hivi ni Belouizdad. Hatuwezi kuandaleti, ni mpinzani mzuri, mpinzani mkubwa, umeelewa? Kwa hiyo lazima tushikamane wananchi vivi. Na wananchi anawaambia mkiitwa njooni. Mbona mkiitwa mji?
Bosi mkiitwa,
Bosi kawaita, lakini hamjaitika. Yaani namba mliokuja, sasa mnataka nini? Yaani leo bosi, yani mimi nasikia aibu tumemwangusha. GSM tumemwangusha, unasemaje? Ilitakiwa hiyo hapa full house. Unasemaje? Mmeitwa free. Lakini walojitahidi VIP B, C, A, C, lakini tukiangalia kule juu mapengo yalikuwa nini? Mzunguko bure, mwananchi utaki kuja. Unataka ni mwelewa vizuri. Sasa wananchi, sasa mechi ijayo sio bure, tutoe hela na tujae.
Mechi ijayo
Mechi bure we nini? Hao jibu nasema
Bwana Jimmy Kindoki, kocha. Kocha ndugu yangu, nao ulishuhudia mchezo ndugu yangu. Unakubaliana na Alwata Namza kwamba mechi ijayo iwe na kiingilio? Kwa sababu wananchi wamemwangusha bosi.
Tumemwangusha.
Kwa kifupi kwanza tunamshukuru sana bosi wetu GSM kwa kazi kubwa ambayo ameifanya kuhakikisha kwamba wananchi wanapata burudani siku ya leo. Haya tulikuwa tunatarajia kwamba timu yetu itapata ushindi, lakini basi na Watanzania wapate fursa ya kuja kuitazama mechi, lakini wa enjoy, umeelewa eh? Sasa
Ongea, tuongea ndugu yangu.
Kwa hiyo mlichokiona leo kimetokea ndicho ambacho tulikidhamiria na ndio maandalizi ya timu yetu kwamba sisi kwa ubora tuliokuwa nao sio wa kuishia group stage.
Sio kuishia?
Sio wa kuishia group stage. Tumeshatimiza malengo ya kuingia group stage, lakini tunatakiwa tuende mbele zaidi. Unajua binadamu siku zote alivyoumbwa, akipata kimoja anatamani pia apambane apate kingine cha pili. Kwa hiyo hii ni safari ya kwenda robo finali. Na ukiliangalia kundi letu namna ambavyo lilivyo, lina timu zilizokuwa bora. Sisi tungekuwepo kundi ambalo wapo wenzetu, basi leo tungekuwa tunaongoza lile kundi kwa mechi hizi ambazo tumezicheza. Si umeelewa? Kwa sababu tupo kwenye kundi bora. Mpaka sasa tuko nafasi ya pili. Sawa, kwa aggregates ukiangalia Al Ahly ana points 5, tumemzidi mchezo mmoja lakini anatuzidi magoli kwa sababu ya aggregates. Kwa hiyo maana yake ni kwamba tutaitazama mechi yao wao dhidi ya CRB itakavyokuwa. Umeelewa? Lakini mpaka sasa tulivyo tupo kwenye nafasi nzuri ya kwenda robo finali. Wanatanzania ambao hawakuja leo, leo ni siku ya kazi inafahamika. Sehemu ambazo hazikujaa ni sehemu ambazo watu wapo makazini, umeelewa eh? Kwa hiyo na sisi pia tunatamani tuone Watanzania wenzetu wanatimiza majukumu yao ya kazi, na huku vile vile sisi wengine tuliopata nafasi tunaendeleza burudani kama ambavyo tumekuja leo. Kwa hiyo mimi niseme tu ni fahari kwa Wanayanga, kwa wananchi, kwa kufurahi kwa kuweza kupata ushindi. Hii ndio mechi ambayo mimi huwa siku zote nawaambia sisi tumecheza na timu ambayo tofauti na wao. Wao unajua mgonjwa siku zote hata akiomba uji haimaanishi kwamba kapona. Kwa hiyo ukiangalia Wydad ni wagonjwa. Umeelewa? Kwa hiyo wenzetu wamecheza na wagonjwa, wasijisifie.
Wamecheza na
Wangekuwa kwenye kundi letu hili wangekuwa mkiani mpaka sasa hivi. Lakini mwanaume umeona leo yuko nafasi. Ndio nakueleza. Sio baada ya kuvuka. Sisi bado hatujavuka, umeelewa? Lakini tupo nafasi ya pili, manake tuna advantage ya kuvuka kwa sababu ya ubora tuliokuwa nao. Hebu angalia wachezaji wetu, mfano nikutolee tu mdogo. Umeona leo sababu zilizofanyika hapa. Unamtoa Pacome Zouzoua, unaingia Sure Boy, yani unatoa Kifaransa unaingiza Kiingereza. Sure Boy. Hasa nenda kwa wenzetu. Unatoa Chama naingia Selemba. Kimakonde si umeelewa? Kwa hiyo maana yake ni kwamba tuna wachezaji waliokuwa bora, tuna timu iliyokuwa bora, tuna deserve kwenda robo finali.
Na Africans na deserve kwenda robo finali. Lakini njia ambayo kwa wengine wanaona kama ni njia ngumu kwa nyinyi kwenda robo finali.
Na ni vizuri tukapata njia ngumu mapema ili tupate njia nyepesi baadaye, kwa sababu kama timu zilizokuwa bora zipo kwenye grupu moja, manake kuna wengine tutawaacha. Sasa tutaenda kucheza na timu ambazo zimepita kimkakati kama hao wenzetu. Kwa hiyo manake mimi niseme kama itawapendeza CAF, kama itawapendeza CAF, ikitokea Sisi tumeingia robo na wenzetu wameingia robo.
Itawapendeza,
Wachezeshe wanavyojua, tukutane.
Ah, Jimmy.
Wachezeshe wanavyojua. Sisi tunawataka kwa sababu leo hii ukisema Medeama wabovu wamekula tatu, we mzima mbona umekula tano? Si umeelewa?
Wazima, wazima kimataifa wazima.
Tano. Kwa hiyo ndo nakueleza kwamba hawatatamani kusikia wala kutuona sisi tumeingia robo na wao wameingia, kwa sababu kama itatokea kwa namna yoyote ile tumeicheza na sisi tutafanya fitina za kila aina tuweze kukutana nao hao.